Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumamosi tarehe 23 Dominika ya 20 ya mwaka C, kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote atakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa panua irizi zao, kuongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa na waheshimiwa sana taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu ya Injili tuliyosikia hivi punde. Injili ilivyoandikwa na Mathayo tuliyosikia hivi punde inatuasa kuishi maisha ya uhalisia. Ndiyo iwe ni ndiyo, hapana iwe ni hapana, sio hapana nusu au ndiyo nusu. Nashuhudia hawa waandishi na Mafarisayo, Yesu anawatahadharisha watu wa nyakati hizo kwamba kwa maneno yao, kwa matendo yao, kwa mafundisho yao uwashike na kutenda, lakini kwa mifano ya maisha yao wasishike hicho kitu. Maana wao kwa kunena wanena mazuri, kwa kuongea wanaongea mazuri, lakini ndani kuishi wanaishi kinyume na kile anachokiongea. Ndio maana Kristo anawatahadharisha watu kwamba sasa kwa mifano yao na matendo yao msiyafuate. Hata leo hii katika ulimwengu wetu wa leo tunao watu wa namna hiyo, ambaye anakuita rafiki unapokuwepo, lakini unapoondoka unakuwa kitu kingine. Anakuita mpendwa unapokuwa naye, lakini ukiondoka unakuwa kitu kingine. Kwamba ni mwema machoni pako mnapokuwa wote, lakini unapoondoka nyuma yako anaongea maovu, hata yale ambayo hayakustahili. Wapendwa taifa la Mungu, asubuhi ya leo tunaalikwa kuyashika yale ambayo tunafundishwa na kuhakikishiwa, fundisho la upendo, kushika ukweli, kutenda yaliyo haki, kuhurumiana, kuvumiliana na kushauriana kwa saburi, ili Mwenyezi Mungu yale aliyopanda ndani mwetu yatujenge sisi pamoja na kutuletea amani ya pamoja. Tupo wengi tunakuwa wepesi wa kuhukumu, hali sisi ndani mwetu tumejaa dhuluma, chuki na hasira, Juu ya wenzetu. Hatutofautiani na hawa tuliosikia katika somo la Injili. Tunapenda tuonekane mbele za watu tukiwa wema, hali mioyoni mwetu kunafuka moshi. Tunapenda tusifiwe na watu kwa yale tunayatenda, lakini hayatoki ndani. Kumbe ni mwaliko wetu sisi kutenda tokea ndani ya mioyo yetu, kunena kutokea ndani ya moyo wetu, ndio tutaweza kuepukana na unafiki, kuepukana na uhasama katika jamii zetu, maana kile tunachokitoa tunakitoa kwa upendo, na upendo huo unapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuomba neema ya Mwenyezi Mungu kupitia maneno haya tuliyosikia ya Injili takatifu, hasa neema ya mapendo ya kweli, upole, utu wema, uvumilivu na kuchukuliana kwa saburi, ili hatimaye wote tuweze kupelekana katika njia iliyo sahihi ya kuelekea ufalme wa mbinguni. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.